Jeshi la Polisi linapenda kutoa taarifa kwa umma kufuatia katazo na kupiga marufuku kongamano la vijana wa Chadema lililokuwa limepangwa kufanyika katika uwanja wa Ruanda Nzovwe jijini Mbeya siku ya Jumatatu Agosti 12, 2024 kwa mwamvuli wa kuadhimisha siku ya vijana duniani. Kufuatia katazo hilo, kwa siku ya jana Agosti 11, 2024, Jeshi la Polisi nchini liliwakamata viongozi na wafuasi wa Chadema 375, kati yao wanaume ni 261 na wanawake 114 ambao walikaidi na kuendelea kufanya safari kutoka mikoa mingine kwa lengo la kutaka kuingia mkoa wa Mbeya kupitia njia mbalimbali ili kutimiza azma hiyo ovu ya kufanya kongamano lililopigwa marufuku na jeshi la polisi. Waliokamatwa wakiwa njiani kwenda mkoa wa Mbeya na kukamatiwa mkoa wa Morogoro walikuwa 28. Mkoa wa Iringa walikuwa 109, mkoa wa Njombe walikuwa 60, mkoa wa Dar es Salaam walikuwa 19, mkoa wa Pwani walikuwa 41, mkoa wa Rukwa walikuwa 30 na mkoa wa Songwe walikuwa 51. Hawa katika mikoa niliyotaja ni ambao walitoka katika mikoa hiyo wakiwa uelekeo wa kuja mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kuja kushiriki hilo kongamano ambalo tayari jeshi la polisi lilikuwa limeshalipiga marufuku. Kati ya watuhumiwa waliokamatwa walikuwemo viongozi wakuu wa Chadema waliokamatiwa mkoa wa Mbeya eneo la Kadege, ambao ni makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu, katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi au jina maarufu Sugu, katibu mwenezi Bavicha Taifa Twaha Mwaipaya na makamu mwenyekiti Bavicha Taifa Moza Ali. Hao ndio viongozi wa chama hicho ambao jeshi la polisi liliwakamata siku ya jana tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huu 2024. Agosti 12, 2024, jeshi la polisi liliwakamata wafuasi wengine wa Chadema wapatao 145, kati yao wanaume ni 112 na wanawake ni 33, wakiwemo viongozi wakuu wa chama hicho, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Bavicha Bwana John Pambalu, ambao walikamatwa uwanja wa ndege wa Songwe wakiwa tayari wamekwishafika mkoani Mbeya kwa ajili ya kushiriki kwenye kongamano ambalo lilipigwa marufuku. Hivyo jumla ya watuhumiwa wote waliokamatwa katika tukio hilo ni 520 na magari yapatayo 25. Aidha, jumla ya magari 20 aina ya Toyota Coaster yalikamatwa kutoka maeneo mengine yaliyokuwa yanakuja mkoa wa Mbeya, ambapo kwa mkoa wa Dar es Salaam yalikamatwa magari matatu aina ya Coaster, mkoa wa Pwani yalikamatwa magari matatu aina ya Coaster, Morogoro magari matatu aina ya Coaster, Iringa magari matatu aina ya Coaster, Njombe magari matatu, Songwe magari matatu na Rukwa magari mawili. Watuhumiwa walikamatwa walibainika kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Simiyu, Dodoma, Singida, Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Shinyanga, Mara na Zanzibar. Watuhumiwa wote walihojiwa na kisha kurejeshwa katika maeneo yao walikotoka kwa kusindikizwa na jeshi la polisi, yani police escort. Kwa hiyo hawa watuhumiwa ambao walikamatwa katika hiyo mikoa niliyoitaja, katika mahojiano waliweza kubainika wengi wametoka mikoa mbalimbali kama ambavyo nimeainisha, na mara baada ya mahojiano ya jeshi la polisi katika mikoa hiyo walirejeshwa.
Katika mikoa yao walikotoka kwa escort ili kuhakikisha kwamba hawapati nafasi ya kuendelea na safari yao kwenda Mbeya. Na tulilazimika kufanya hivyo ili kuhakikisha hawapenyi tena kwa kutumia njia zingine kwa ajili ya kuja Mbeya. Kwa hiyo ilirejeshwa katika maeneo yao kwa escort. Kwa mkoa wa Mbeya, jumla ya magari matano yalikamatwa ambapo kulikuwa na Mitsubishi Canter 2, Toyota Coaster 2 na Mitsubishi Fuso 1 ambayo yalikamatwa yakiwa yanatokea hapa wilaya ya Mbeya mjini, Chunya na Kyela. Watuhumiwa waliokamatwa mkoa wa Mbeya wamehojiwa na kupewa dhamana na wengine ambao ni viongozi wa Chadema wamerudishwa walikotoka kwa kusindikizwa na polisi. Kwa hiyo hapa ninachoweza kusema ni kwamba hata wale viongozi wote wa Chadema, viongozi wakuu ambao nao walikamatwa baada ya mahojiano na taratibu zingine, na wenyewe wamerudishwa kwa escort kurudi huko walikotokea, ambao wengi walitokea huko Dar es Salaam. Jeshi la polisi linaendelea kuimarisha ulinzi katika jiji la Mbeya na mikoa yote ya Tanzania ambako bado baadhi ya hawa wafuasi wa Chadema wa chama cha Chadema wanafikiria na kupanga kufanya hayo ambayo walitarajia wayafanye hapo Mbeya. Kwa hiyo kwenye mkoa huu wa Mbeya ulinzi bado umeimarishwa ili kuhakikisha kwamba hatutoi nafasi kwa wale ambao walidhamiria kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani, vurugu na kadhia zingine kama ambavyo walisema wanataka kuigiza yale yaliyofanyika nchi jirani ya Kenya. Kwa hiyo kufuatia hilo tumeendelea kuimarisha ulinzi hapa jijini Mbeya, lakini pia na mikoa mingine ili kuhakikisha kwamba yeyote yule kati ya hao wafuasi atakayetia mguu kwa kufanya hivyo tunamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Aidha, jeshi la polisi linaendelea kufuatilia kwa karibu taarifa mbalimbali zinazopangwa kuhusiana na mipango ya kufanya uvunjifu wa amani, na yeyote atakayebainika atachukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria bila kujali cheo, wadhifa na itikadi yake. Unajua mara kadhaa baadhi ya hawa wanaofanya vitendo hivi wanadhani kwa nafasi zao, kwa vyeo vyao, wanafikiri kwamba wakifanya vitendo visivyofaa vya ukiukwaji wa sheria, labda tunaweza jeshi la polisi tukawa na muhali. Sasa nataka niseme kabisa, yeyote yule atakayejihusisha na vitendo vya uvunjifu wa sheria, vitendo vya kusababisha vurugu na vitendo vingine ambavyo vinakiuka sheria za nchi hii, atakamatwa na atashughulikiwa barabara kwa mujibu wa sheria bila kujali nafasi yake alionayo. Kwa sababu kuna wengine wanadhani kwamba yeye labda ana nafasi fulani, alafu anaendelea kuhamasisha na kushawishi watu wafanye vitendo vya uvunjaji wa sheria. Kwa hiyo sheria itachukua mkondo wake na tutawashughulikia kama sheria inavyoelekeza. Jeshi la polisi linawataka viongozi wa vyama vya siasa na wafuasi wake kufuata sheria na taratibu za nchi hii na kuchukua hatua kali za kisheria kwa mtu ama kikundi cha watu watakaojihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani. Na mwisho, tunaendelea kuwaomba wananchi kutii sheria bila shuruti. Baadhi ya watu wamekuwa si watiifu wa sheria. Sasa na jeshi la polisi ambalo wajibu wake mkubwa ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Sasa kwa yule ambaye hatatii sheria, jeshi la polisi halitasita kumchukulia hatua kama tulivyosema, na jeshi la polisi halitasita kumshurutisha afuate sheria kwa mujibu wa sheria. Lakini pia hapa nataka niweke bayana kwamba jeshi la polisi lilizuia hili kongamano ambalo Chadema walipanga kufanya kuadhimisha hii siku ya vijana duniani kwa kufanya hilo kongamano, lakini tayari walishatoa Matamko yao kabla ni namna gani ambavyo wanataka wafanye, ambayo tayari yaliashiria uvunjifu wa amani, ufanyaji wa vurugu na kadhia zingine kama ambavyo vijana walifanya huko Kenya. Kwa jeshi la polisi tumechukua hizi hatua ambazo tumezichukua na tutaendelea kuchukua kwa yeyote yule. Vyama vingine ambavyo vimezingatia taratibu vimefanya hayo maadhimisho ya siku ya vijana duniani, kwa sababu hatukubaini wao kama wanafanya hivyo vitendo vya uvunjifu ambavyo nini. Chadema tumekuwa tukishirikiana nao kuwapa ulinzi pale ambapo wanafanya mikutano yao, wanafanya maandamano yao bila bughudha yote. Lakini kwa hili ambalo tayari walishatoa alamu kwamba watalifanya hivyo, jeshi la polisi hatuwezi kukaa kimya. Unapoona dalili za moshi usisubiri uje uone moto. Maana ukisubiri mpaka moto uje utokee, ina maana tayari unasubiri madhara makubwa. Kwa hiyo tunapoona viashiria vya moshi ni lazima tuuzime huyo moshi kabla madhara hayajatokea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.